Leo ni siku ambayo imeachiwa video ya ngoma ya msanii Barnaba kutoka katika album yake inayofahamika kwa jina Love Sounds Different, ngoma ambayo amemshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz. Ngoma inafahamika kwa jina la Hadithi. Ngoma hiyo imeachiwa siku hii ya leo ya Ijumaa. Bwana, nimekusogezea mambo matano ambayo yapo katika ngoma hiyo ambayo ukiangalia vizuri au mwenyewe utayagundua kama ukiwa makini. Moja kati ya mambo ambayo yapo katika ngoma hiyo ni mambo matano tu ambayo nimekusogezea. Namba 5 bwana, ni ngoma ambayo ndani ya dakika 11 ilikuwa na takriban watazamaji 3900, huku ndani ya masaa 9 ilikuwa na watazamaji 222,000, huku ikiwa ni namba 2 ama namba 2 kwenye trending za video ambazo ziko pale YouTube, huku namba 1 ikiwa ni video ambayo inaonyesha mechi ya Simba dhidi ya Yanga, mechi iliyopigwa Agosti 13. Namba 4 bwana, unaambiwa 70% ya maudhui ya nyimbo hiyo ya Barnaba ambayo amemshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz inafahamika kwa jina la Hadithi. Video nzima maudhui yake 70% kama nilivyosema hapo awali ni ya msituni, ambapo ni sawa na video zingine ambazo ameimba kama msanii Mbosso na nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Yes. Pamoja katika video hiyo tunaona kuna kikombe ambacho amekishikilia mtu mzima Diamond Platnumz ambapo kina hashtag ya 4. Hiyo inamaanisha kwamba anaendelea kupromote album yake ambayo aliachia siku sio nyingi ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la 4. Jambo la tatu ambayo lipo katika video hiyo ya Barnaba akiwa amemshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz ambayo inafahamika kwa jina la Hadithi bwana, tumeona katika ngoma hiyo Mondi amevaa vitu vya thamani ikiwa ni macheni, pete pamoja na vitu vingine ambavyo ni vya thamani ambavyo amevivaa katika video hiyo ambayo ni tofauti kabisa na video zingine. Ukiangalia za mtu mzima Diamond Platnumz hajawahi vaa namna ile, lakini katika video hii ya ambayo ameshirikishwa na Barnaba inayofahamika kwa jina la Hadithi, amevaa vitu vya thamani ambayo ukipigia bei yake bwana ni pesa nyingi sana za kibongobongo, ambayo pengine inaweza ikawa ni zaidi ya tuseme kwamba bajeti ya nyimbo hiyo nzima waliofanya ikiwa iko tayari shingoni kwa mtu mzima Diamond Platnumz, nikimaanisha vitu vya thamani ambavyo ameivaa katika ngoma hiyo. Kwa upande mwingine tukija kwenye swala la kuvaa, tumezoea kumuona mtu mzima Diamond Platnumz katika video mbalimbali ambazo amekuwa akifanya, aidha ni video yake ama pengine ameshirikishwa. Amekuwa ni mtu ambaye anaongoza kwenye swala la uvaaji, yani anakuwa anaua kinoma noma. Lakini this time kwa upande wa ngoma ambayo ameshirikishwa na Barnaba inayokwenda kwa jina la Hadithi, katika video hiyo bwana, inaonekana kwamba Barnaba amemfunika Diamond Platnumz kwa upande wa uvaaji, yani kutupia kodi. Tukianza kwa upande wa outfit ya mtu mzima Barnaba, tunaona kuna sehemu ya kwanza ambayo amevaa sweta jeupe akiwa amevaa pia suruali pamoja na laba nyeupe. Lakini sehemu ya pili tunamuona mtu mzima Barnaba akiwa amevaa suti ya rangi nyeusi ambayo pia ina michirizi nyeupe kwa umbali fulani. Sehemu ya tatu ni sehemu ambayo Barnaba anaonekana amevaa koti la jeans, ndani amepigia shati fulani hivi nyeupe, huku chini akiwa amevaa suruali nyeusi. Sehemu ya nne ni sehemu ambayo Barnaba ameonekana amevaa shati lake akiwa amepigilia jeans pamoja na raba kwa chini. Lakini sehemu ya tano bwana, mtu mzima wa Barnaba amepiga full white, kuanzia kofia amevaa kofia nyeupe, akaja akatupia tena sweta fulani jeupe pamoja na suruali nyeupe kwa chini, huku mguuni akiwa na laba fulani Air Force nyeupe. Lakini kwa upande wa pili, kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz, yeye bwana ameua kwa kuvaa suti nyeupe pamoja na open shoes hapo chini mguuni, lakini kwa upande wa juu akiwa amepiga full white, yani amevaa suti nyeupe sehemu ya kwanza. Na sehemu ya pili bwana ni sehemu ambayo anaonekana amevaa shati fulani hivi pamoja na kofia ya kijani, huku jinsi yenye rangi kama ya kijivu, huku pamoja akiwa ametupia laba fulani hivi hapo chini mguuni, laba nyeupe. Na hizo ni sehemu chache ambazo Diamond Platnumz nimekuelezea jinsi gani alivyotokelezea katika ngoma hiyo ya Hadithi akiwa ameshirikishwa na mtu mzima Barnaba Classic. Namba 1 bwana ni sehemu fulani ambayo ukiangalia katika video hii inamuonyesha mtu mzima Diamond Platnumz akiwa kwenye jacuzzi. Kama kawaida tumezoea kuona sehemu jacuzzi ni sehemu ambayo watu hutumia katika masuala mazima ya kuoga, lakini tunamuona katika video ambayo Diamond Platnumz ameshirikishwa, tunamuona Diamond Platnumz yuko ndani ya jacuzzi akiwa amevaa nguo zake kama kawaida, pamoja akiwa ametupia laba zake hapo chini.
Hayo ni mambo machache ambayo nimekuletea, mambo matano ambayo nimekuletea juu ya video ambayo imeachiwa siku ya leo ya mtu mzima Barnaba Classic akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, nyimbo ambayo inakwenda kwa jina la Hadithi, ikiwa ni video ya ngoma ya kwanza kuachiwa kutoka katika album ya Love Sounds Different ambayo ilizinduliwa mwezi huu wa 8. Bwana, endelea kusalia hapa hapa Habari Kwanza kwa ajili ya stori na habari mbalimbali.